Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Remember to wash your hands. Remember to put sanitizer. Scrub, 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 and then you're done. And stay home, stay safe. This is the last chance.
Haya, ule msaada ambao Diamond Platnumz aliahidi kwamba atasaidia familia 500 kuweza kuwalipia kodi ya miezi mitatu, na thubutu kusema kwamba imekuja na baraka zote baada ya vitu vingine kuonekana wazi sasa kuanza kufunguka vya Diamond Platnumz, ikiwepo ishu ya yeye pamoja na mzazi mwenzake, namzungumzia Zari the Boss Lady, kwa sababu alikuwa ametembezewa bloku kila sehemu, yani hakuwa anaweza kufanya mawasiliano ya aina yeyote ile. Sasa mambo ni mazuri kwa sasa hivi, na nimekueleza kwamba inawezekana baada ya kile ambacho alikizungumza Diamond Platnumz ndo ambacho kimefungua vitu vingi ama kimeweza kufanikisha vitu hivi ambavyo vimeanza kutokea. Diamond Platnumz ameweka videos kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumza ama baada ya kuweza kuzungumza na mtoto wake wa kwanza, na amzungumzia Princess Tiffah ambaye yuko na mama yake mzazi Zari the Boss Lady pande za Afrika ya Kusini. Diamond Platnumz amekuwa excited na ameshare ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameonekana kuweza kufurahishwa zaidi na kile ambacho kimeweza kutokea. Hivi ulishakwisha kusubscribe? Kama bado hujafanya hivyo, nikukumbushe uweze kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na info hizi na nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikinifikia. Ila kama ulishakwisha kufanya hivyo, basi ni vizuri, maana yake ni kwamba ulishakuwa mwanafamilia na unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa nyingi zaidi kila ambapo zinakuwa zimeweza kuchapishwa. As you know, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nipo live na nachotaka nikujuze ni kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na mahusiano yake ambayo yameonekana sasa kuanza kuwa mazuri kati yake yeye pamoja na mzazi mwenzake ama mama wa watoto wake, mzungumzia Zari the Boss Lady, na ameweza kushare ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuweza kuzungumza na mtoto wake wa kwanza, namzungumzia Tiffah ama Princess Tiffah, wengi tunamfahamu. Anaishi na mama yake Afrika ya Kusini, na Diamond Platnumz kipindi cha nyuma hakuwa na namna yoyote ya kuweza kuwasiliana na watoto wake ama kuweza kuzungumza na watoto wake kwa kile ambacho aliwahi kuweza kukieleza kwamba alitembezewa bloku, yani Zari the Boss Lady aliweza kumbloku kila sehemu, kwa hiyo hakuwa na access yoyote ya kuweza kufanya mazungumzo na watoto wake. Lakini nafikiri imekuwa jambo zuri baada ya Diamond Platnumz alivyotangaza kuwasaidia watu familia 500 kwa ajili ya kuweza kuwalipia kodi ya miezi mitatu mitatu, yani familia 500 halafu atalipa kodi ya miezi mitatu kwa familia hizo. Na alikuwepo kwenye Good Morning, kipindi ambacho kinaruka kupitia Wasafi FM, akizungumzia namna ambavyo utaratibu utakavyokuwa. Sasa kabla Diamond Platnumz ya yeye kwenda kwenye kipindi hicho, lililipuka bomu lingine ambalo Zari the Boss Lady aliliweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram mara baada tu ya Diamond Platnumz kuweka pia hapo hapo mjini Instagram kuhusiana na yeye kuweza kuwasaidia familia hizo 500. Zari the Boss Lady alionekana kuweza kama kumlalamikia hivi na kuweza kumshambulia Diamond Platnumz baada ya yeye kuweza kuweka wazi kuhusiana na hilo, na akasema kwamba anashangazwa sana na vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya. Wakati huo hajui watoto wake wanakula nini, wanalala wapi, wanalipa vipi masuala ya ada ya shule, masuala ya bima ya afya, na mengine mengi tu ambayo Zari the Boss Lady aliamua kuweza kuyaainisha kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram. Lakini Diamond Platnumz tunafahamu alivyo, aliweza kujibu tena vizuri sana kuhusiana na kile ambacho Zari the Boss Lady alikiweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na majibu yake aliyoyatoa ni kwamba alizungumza na Zari the Boss Lady baada ya kile ambacho kilikuwa kimeandikwa, lakini mwanzo kama alipaniki hivi na yeye Diamond Platnumz na kutaka kuweza kumjibu, lakini watu wake kwa maana ya viongozi wakamwambia kwamba a cool down na asijibu chochote kuhusiana na kile, lakini baadaye aliweza kuzungumza na Zari the Boss Lady na akamwelekeza ama wakazungumza vizuri tu, mambo yakaenda sawa ama kila kitu kikakaa vizuri kwa mujibu wa Diamond Platnumz, na akasema kwamba tuombe Mungu baada ya kipindi hiki tunafahamu kwamba kuna janga la corona, litakapokuwa limeweza kumalizika basi watapanga mipango ya kuweza kuwalea kwa pamoja watoto wao. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Zari the Boss Lady huenda akarejea ama akawa tena karibu sasa na Diamond Platnumz na wakawalea watoto vizuri tu, na hakutakuwepo tena na zile taarifa ambazo zilikuwa zikizungumzwa. Sasa kwa kitambo kirefu kidogo Diamond Platnumz alikuwa hana mawasiliano na familia yake hiyo, yeye pamoja na watoto wake, lakini pia mama yao kwa ujumla. Leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameshare videos ambazo zinamwonyesha Tiffah alikuwa akizungumza naye, na Tiffah kwenye hiyo video anasikika akizungumza na baba yake na akimwaga hivi kwamba baadaye na nini watazungumza. Na Diamond Platnumz ameichukua hiyo video akaishia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameonekana Nillan kwenye hiyo video, alafu Diamond akachukua na akaandikia caption ambayo imeonyesha kwamba amefurahishwa zaidi na kile ambacho kimetokea ama kimeweza kufanyika. Ameandika hivi: hakuna kitu kizuri zaidi ya kuamka na kuweza kuona video nzuri kutoka kwa watoto wako ambao unawapenda. Ndivyo ambavyo ameandika Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ameonekana wazi kabisa kuweza kufurahishwa na hicho, na nafikiri hii ni mara baada ya mazungumzo ya juzi yamezaa matunda. Sasa tunaona videos na nini na watu wanaanza kuwasiliana, ama naweza kusema kwamba mawasiliano yamerudi kama zamani. Baadhi ya maoni, Akothee amecomment hapa na amempongeza Diamond Platnumz na kumwambia kwamba only parents can't understand these feelings, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu Aunty Ezekiel amecomment pia, ameweka tu hivi emoji vya love hivi, lakini pia watu wengi wanaonekana kuweza kupongeza. Kuna mwingine ameandika hapa anasema kwamba upendo wa baba kwa mwanaye hauna kifani, hongera bro kwa kuwa karibu tena na watoto wako, ndivyo ambavyo ameandika. Alafu kuna mwingine amesema kwamba raha ya watoto wafanane na baba yao, sio mtoto anafanana na haya sawa. Anyway, mwingine ameandika hapa anasema kwamba leo nimefurahi mpaka machozi aisee, ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba much love to Queen of Queens, ndivyo ambavyo ameandika, alafu akamention Diamond Platnumz. Mwingine anasema kwamba toto la Simba wa Tandale. Alafu wa mwisho ameandika anasema kwamba amen, watoto ni baraka boss Diamond Platnumz, then akamention Zari the Boss Lady. Kwa upendeleo, naomba nisome hii comment ya Salmon Asia. Yeye ameandika anasema kwamba Simba, hebu rudiana na mzazi mwenzio, mlee watoto wenu pamoja. Alafu akamalizia kuanza kumention Diamond Platnumz. Pitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, utakutana na hiyo posti ambayo inamwonyesha Tiffah, lakini inamwonyesha Nillan kwenye Hizo videos ambazo zinaonekana, na inaonekana ni mara baada ya watoto kuweza kuongea na baba yao, na Diamond Platnumz ameona sio kesi sio deni, ameamua kuweza kushare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na hicho. Ni kitambo kirefu kidogo, ukumbuke hatujaona hivi vitu kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, lakini tumeanza kuweza kuviona rasmi. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba mazungumzo ambayo waliyaongea kati ya Diamond Platnumz pamoja na mzazi mwenzake yalikuwa ni mazungumzo mazuri. Wazee wetu wa zamani wanasema kwamba ya kale hayanuki. Una mtazamo upi? Maoni yako ni yapi? Andike hapa alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe ili uweze kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Nipo Twitter pamoja na Instagram, unaweza kunifollow au kunimention na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili. For more comments unaweza kunicheki hapo, feel free kuweza kuniandikia chochote ambacho kitakuwa ni sahihi. Muombe sana Mungu, halafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.